Hizi ni taarifa za michezo ambazo zimejaa ujazo kweli kweli. Ukitaka kupata afya ya kimichezo hakikisha una subscribe Bongo Headlines pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Huyu ni Nasoro Yanga. Mambo vipi?
Liko kamishwa mbali mkoani Arusha, Usia na Barehe zikagwani
Kwani Arusha kuna nini Nasoro?
kupenda na maji ya moto kusikia yupo Gongo la Mboto. Ya baba niambie,
Umekuwa Mbosokani?
mke wetu yupo Arusha. Wewe nimempoteza tokea darasa la 7. Maana Zanzibar mimi nilikuwa darasa la 7 nikampoteza mke wangu. Sasa namsaka yuko wapi? Wanioneshe mpenzi wangu yuko wapi wa darasa la 7. Maana Zanzibar nilimpoteza mpenzi wangu wa darasa la 7. Sasa mimi namtafuta mpenzi wangu wa darasa la 7 yupo wapi? Nasikia kahamia mkoa wa Arusha.
Kamia?
Mkoa wa Arusha.
Haya bwana Nasoro na majigambo yako. Nasoro bwana, Allan Okello nyota imezidi kung'ara. Unawaambia nini wachambuzi?
Allan Okello usiseme vivi, sema Star Boy.
Starboy Allan Okello
Ndio binadamu wa kwanza, ndio binadamu wa kwanza mwaka huu ligi kuu bara amepiga assist 3. Kama kuna mwingine yoyote natembea uchi.
msimu huu
Ukimtaja Allan Okello utulie, uwe na heshima na nidhamu ya kumtaja Allan Okello. Kawaambie wale wachambuzi waliokuwa wanamponda ponda Allan Okello wanamaliza maneno. Yule ndo Allan Okello tunomjua sisi. Yule ndo Engineer Hersi alipanda ndege kwenda kumfuata Allan Okello, ndo yule pale tunomzungumzia sisi Yanga Afrika.
asisi 3 kwenye mchezo mmoja, historia ya namna yake.
Kuna mchezo mmoja anapiga assist 3 Allan Okello. Hakuna binadamu yoyote aliyotoka Uganda akaja hapa akafanya vitu hivyo. Hakuna. Tokea nchi ianze. Si ushanielewa? Hakuna binadamu yoyote nchi tokea ianze katoka Uganda kaja ndani ya ardhi ya Tanzania mechi moja akapiga assist 3 dhidi ya Allan Okello.
Sasa wao wanasema Pamba Jiji iliyocheza hivyo, kuna utofauti ilivyocheza na Simba na ilivyocheza na Young Africans. Ni ya kweli hayo?
Ukisema kuna utofauti Pamba Jiji alivyocheza na Simba na Yanga Afrika, mimi nitakubali kwa sababu Simba na Pamba wanafanana hata uwezo. Pamba na Simba sawa wanafanana uwezo. Kwa hiyo Yanga na Pamba hawezi kufanana na uwezo. Mimi nilikuambieni majuzi mnanioji. Sisi tunakwenda Mwanza, tunaenda kuwaonyesha Simba na Azam uwanja wa Mwanza CCM Kirumba unachezwaje. Si ushaelewa? Sisi tumeenda kukionyesha hicho kitu. Pamba hajakaa chuma moja, Pamba kakaa chuma hizi tatu, mguu Allan Okello unapiga assist 3. Sawa? Sasa sisi tunasema kama Pamba na Yanga ilikuwa mechi nyepesi, basi ngumu tunawasubiri wao.
Machi 3 itakuwa Mei 3.
Ya. She wangu nilikuambia mechi za Yanga kwenda kutoa sare, mechi za Yanga kwenda kufungwa zishaisha ndani ya ardhi ya Tanzania. Na sisi hatutaki, tunawaambia wale waliokuwa wanatubeza, wanatuponda, waendelee kutubeza na kutuponda, hatutaki watushangilie.
Wanasema combination ya Mudathir Yahya pamoja na Allan Okello tayari imekubali.
Starboy, Starboy. Ukisema Allan Okello malizia Starboy, fundi wa mpira. Hauwezi ukamfananisha Starboy sawa na Aula. Vitu vili tofauti, mbingu na ardhi. Huwezi kwenda kumfananisha Starboy na Aula. Vitu vili mbingu na ardhi. Aula mmoja, Aula 200 unapata Allan Okello huyu.
Aura wawili.
Aula 200 Allan Okello huyu.
Nasoro
Haya, Aula tokeaje Simba ana assist ngapi?
anafunga, lakini
Ana goli ngapi? Ana goli 2 kama Allan Okello. Allan Okello mpaka jana anapiga assist ya 4. Aula ana assist ngapi? Aula huwezi kumfananisha na Allan Okello. Allan Okello kamzidi Aula kila kitu. Tuongee namba za mpira. Sio unaongea utashutashi watu wakitoka vijiweni huko wanakuja wanashangilia shangilia. Aula huwezi kwenda kumfananisha na Pacome, mbingu na ardhi. Nimekuambia namba za Allan Okello na Aula, namba za Allan Okello zipo juu kuliko Aula. Kama kuna mwanaume huyo ndani ya ardhi anaweza kubisha hilo, anitafute.
unataka kutuambia gari limewaka sasa.
Nimekuambia kama kuna mwanaume huyo ana namba za Aula kumpita Allan Okello, mimi natembea uchi Dar es Salaam. Atuongelee ushabiki, mpira usimuongelee mtu ushabiki kwa vile anacheza timu yako mshangilie. Mpira una namba. Aula tokeaje Simba ana goli ngapi? Ana goli 2.
Pili.
Ana assist. Si ndio? Ana assist. Allan Okello tokeaje Yanga ana goli hizi 2, sawa? Goli 2 kapiga assist ngapi? 4.
Match of the match mara moja. Ahoua kai kuchaguliwa match of the match. Unaendaje kumfananisha na Allan Okello na Tazimu unaenda kuwafananisha na Allan Okello?
Ana assist 5 Allan Okello.
Sijui wewe. Kwa hiyo Allan Okello huwezi kufananisha na wachezaji wa kawaida kawaida hawa. Wanaenda kutunzana gari leo, leo gari tripu barabarani, tripu gereji.
Nasoro, kwani umeona gari likienda gereji?
Zipo mbili gereji, hapo unaambiwa amepewa gari mpya, amepewa gari mpya, amepewa used.
Unataka kuniambia ni magari used yale?
Ya. Mimi nawaambia wana Yanga Afrika. Sasa inabidi aokoteshwe Engineer Hersi.
Inabidi?
Aokoteshwe Engineer Hersi.
Kwa inabidi muokoteshe rais wa Young Africans.
Tunaokotesha wachezaji. Je, tunavyookotesha wachezaji, nani aliwaleta wachezaji?
Lakini msimu huu Ali Shaban Kamwe ametuambia kwamba hajahusika.
Hajahusika, hela inapita kwa nani? Siko engineer. Anabidi aokoteshwe.
Kwa hiyo inabidi naye aokote pia.
Ya. She wangu tuna goli 30 na ngapi? Unajua? 39. Goli 39, hakuna timu yoyote iliyofikisha hapa goli hizo. Na sisi ndio tumefungwa goli ndogo mpaka leo tumeruhusu goli 3. Kwa hiyo tuna asilimia 99.9 kwenda kuchukua ubingwa huu. Na ukitaka kujua ubingwa tunaenda kuchukua asilimia 99 kwa sababu Simba sasa hivi wamekuwa kama choo cha baa. Kila mtu anakuwa na mkojo anaenda kukojoa.
Sijakuelewa Nasoro, una maana gani?
Nakwambia tuna asilimia 99 kwenda kuchukua ubingwa. Simba amekuwa kama choo cha baa. Kila anaoingia baa anaenda kukojoa. Sasa unajua sasa msemaji wa Simba nani? Wewe unajua?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally sio msemaji wa Simba kwa sababu Ahmed Ally akiongea wazee nao wanakuja kuongea kivyao.
Unajua nani?
Sijui Magori nao anakuja kuongea peke yake. Yaani kazi ya Ahmed Ally wanafanya wazee wa Simba pamoja na Magori. Sasa Ahmed Ally ana kazi. Ndio maana nikakwambia Simba kaa choo cha baa, kila mtu mwenye mkojo anaenda kukojoa. Wewe unasoma masuala ya Yanga, leo kusikia Engineer Hersi katoka anakuja kuongea. Ulimsikia sio wa Yanga anatoka anakuja kuongea? Anaongea nani? Ali Shaban Kamwe ndo mwenye kazi yake. Nawaambia sasa maviongozi wa Yanga, na sisi inabidi tukakate rufaa mwaka jana Simba kwa nini anacheza ligi mpaka leo?
Kwa nini?
Kwa nini Simba anacheza ligi mpaka leo? Ilibidi Simba ashushwe daraja.
Vipi?
Sio alimtumia Kibu Denis.
Kibu Denis tena inakuja kuzua nongwa.
Juzi Magori kasimama anaongea Kibu Denis ndani ya ardhi hii. Sawa, sheria na kanuni ya nchi yetu. Mtu mgeni haruhusiwi aombe uraia, inabidi aombe mwenyewe uraia, na akathibitisha kwa shirikisho ndio alimwombea uraia nani? Kibu Denis. Kwa maana Kibu Denis si halali kucheza ligi yetu kama mchezaji wa ndani. Kwa maana yake Simba walikosea kumchezesha Kibu Denis, sio raia.
Aliombewa uraia na akakubaliwa.
Kwa Magori alivyoongea, ukasikilize clip ya Magori, haifai uombewe, hata baba yako mzazi haruhusiwi kukuombea wewe uraia, inabidi uombe mwenyewe. Kwa hiyo Kibu Denis kama kaombewa uraia, maana si kinyume na kanuni.
Lakini alidai ya kwamba TFF ndo iliona ataongeza mchango kwenye timu ya taifa ndo maana ikamuombea.
Amesemaje? Yeye mwenyewe maneno yake ya kwanza anasemaje? Ukitaka uraia uruhusiwi uombewe na mtu yoyote, hata babako mzazi haruhusiwi kufanyaje? Kuomba, inabidi uombe mwenyewe. Kibu Denis aliomba mwenyewe, aliombewa?
Aliombewa na TFF kwa mujibu wa maelezo.
Aliomba na TFF. Kwa hiyo kisheria imekosewa hajakosewa? Kisheria amekosewa hajakosewa? Kwa hiyo maana sio amekosea. Kwa nini unaangalia kwa Damaro wakati wewe ushakosea? Inabidi Simba ishushwe daraja.
Na vipi kuhusu Damaro, inaonekana bado hawajaridhika Simba.
Damaro uzuri wake jana walienda Mwanza, watu wameenda kufika nyumbani kwao kwa Damaro na wamemuona mjomba Damaro.
Yule mjomba wake kweli Nasoro?
Kamuulize Marudi Kitenge kamuona mjomba Damaro. Kamuulize chuma cha Mjerumani kamuona mjomba wake Damaro. Na hakuna siku watu wa Mwanza walipata furaha kama jana Damaro alivyocheza.
Kwamba alienda kwa mjomba wake.
Watu wote waliokopo Mwanza walienda kwa mjomba Damaro na mjomba wake Damaro alionekana. Kwa hiyo sisi tunawaambia, mimi nimesikia za ndani wanawake kwenda kukata rufaa na Allan Okello.
Allan Okello kuna shida gani?
Nimesikia Simba wanaenda kukata rufaa jana, nimesikia. Yaani mwenyekiti wa bodi anakwenda kumkatia rufaa Allan Okello. Kwa nini mechi moja akapiga assist 3?
Hilo nalo ni tatizo.
Utasikia hii ya ndani na kule, utasikia tayari mwenyekiti wa bodi wamekaa hivyo, leo anaitwa mwanasheria. Kwa nini Okello jana akapiga assist 3?
Hilo ni kosa.
Hilo ni kosa shehe wangu. Nilikwambia kila siku unavyonioji. Huu mzunguko wa kwanza, ukifika mzunguko wa pili utasikia milio yao. Sasa hizi milio yao unaisikia sasa. Wanasema wao wameonewa penalti. Sawa? Na mtu jitu zima akili halina ajali, amekaa mbele ya waandishi wa habari anaongea akaonewa, jitu zima akili halina. Yeye analalamika akaonewa mechi na Azam, si ndio? Si ndio wanalalamikia wao? Mechi ya Singida na Simba kazulumiwa nani?
Kwa mujibu wa barua ya kamati masaa 72 alizulumiwa Singida Black Stars.
Singida. Mechi ya Simba na Coast kazulumiwa nani? Hayo Coast hawana wazee. Walisema ataenda kumloga mwamuzi. Singida hawana wazee, walisema ataenda kumloga mwamuzi. Wale sio wazee, wale wauni. Wavuta bangi ji, yaani wavuta bangi mnaita wazee? Yaani mzee mwenye hekima na akili timamu anaweza kumwambia mtu wewe nitakuloga? Huyo mzee? Hakuna wazee Simba, kuna wauni.
Vipi kwenye sakata la Loemba? Nadhani ulimsikia Magori mwenyewe anasema ya kwamba usajili au kufanywa na Jayrutty, usajili ulifanywa na klabu ya Simba, lakini Jayrutty ndo aliingiza fedha.
Ndio maana nimekuambiaje Simba kama choo cha baa. Kila anaumwa mkojo anaenda kukojoa. Unataka ubingwa wenyewe kwa wenyewe muelewani? Mara ya kwanza yule mchezaji anasajiliwa, tuliambiwa kasajiliwa na nani?
Jayrutty.
Jayrutty. Yule aliyotokea juzi kusema yule hajasajiliwa Jayrutty katokea wapi? Siku anasajiliwa mchezaji alikuwa wapi? Na tuliambiwa Jayrutty anamkabidhi mchezaji wake nini gari. Wali nyamaza kimya. Yule mtumishi wa Kanjibai. Kanjibai hamtaki Jayrutty. Hapa ndio kuna shida hiyo. Kuna shida timu Kanjibai, kuna shida timu Jayrutty. Ndio kuna shida hiyo, na hata machawa wamegawanyika.
Chawa ndani ya Simba.
Kwani hujasikia kuna wengine alipomaliza kuongelea akajibu akamwambia Jayrutty usimsikize yoyote, wewe endelea kutuokoa. Haujamsikia? Je, huyu unamtetea? Mbona hajamlipa Elie Mpanzu?
Wanasema ni propaganda tu hizo zinaanzishwa.
Sasa nikusimulie Elie na kugia hii kodi. Kaiangalia leo. Mwisho saa 6 Elie Mpanzu kawaambia. Hii nakugia kodi. Elie Mpanzu kawaambia mwisho saa 6 kama hajatia hela acheze mechi.
Timu iko Arusha bwana, na Mpanzu yupo.
Kwenda sio shida. Walimbembeleza aende, akifika atapewa hela. Usiku wa jana kuamkia leo kaambia mpaka saa 6 kama hajatia hela yeye achezi. Shika yangu, kama watatia hela saa 6 Mpanzu utamuona. Kama hajatia hela Mpanzu huwezi kumuona.
Watoto muona Mpanzu
Kapigwa kini macho au wewe hawezi kucheza. Shika maneno yangu na utakuja kuniambia. Babu Kanjibai ana shida. Hivyo ukitoa Simba na India, ukiona nchi nyingine yote Muhindi kapewa simu na kubeba 50 hapa hapa. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, Simba Muhindi tajiri.
kama unaokosea mpira heshima,
Simkosei mpira heshima.
kosea Mo pia.
Mimi simkosei. Ni tajiri ukitoa Simba na India. Kwani vitu si vipo wazi? Ukitoa Simba na India, sehemu gani Muhindi kakabidhiwa timu? Mimi nipo tukubali na kubali baba yangu Mlilo, kaka yangu Mlilo, mjomba wangu Mlilo, asinikamate na tembea Dar es Salaam nzima uchi. Kama utaenda kukuta ukiondoa Simba na India, nchi yoyote Muhindi kakabidhiwa timu. Mimi natembea uchi. Tanzania Muhindi wanamuita tajiri, Omani Muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Wahindi wanani wanaosha vyombo tu Dubai kwa Waarabu. Alafu aende kumkabidhi timu.
Hii ndio sababu ya kila mmoja kutaka kujenga kiwanja chake.
Ndio maana utasikia yani Kanjibai anaojenga uwanja wake. Sawa? Haya, Jayrutty anaojenga uwanja wake, au uulize kiwanja cha kujengea kipo wapi? Kiwanja kimoja watu wawili wanagombana, unaona kuna ujengaji hapo?
Nasemekana Jayrutty atajenga hapa hapa mjini.
Huyo Jayrutty akijenga mjini gari kaleta.
Gari bado halijafika.
Sasa atajenga uwanja. Yaani gari na uwanja cha thamani kikubwa nini?
Uwanja.
Kwa hiyo kashindwa cha thamani ndogo aende kuweka thamani kubwa. Simba kama tishu, leo likiamka nimefutiwa chombo hichi, kesho nimeamka nimefutiwa chombo hichi. Hawaeleweki mashabiki wa Simba. Kila siku akiamka wakidanganywa wanashangilia. Waliambiwa basi lipo kwenye maji linakuja, kumbe limekuja basi la kutangazia jezi. Sio unaona wale mashabiki wa Simba wana akili timamu?
Imeshafika basi la kutangazia je?
Lipo bandarini gari la kutangazia jezi na limeandikwa kabisa. Waliambiwa watatengenezwa ofisi ya Simba, ofisi yao wapi? Kwa mfano wewe sasa hivi mtu katoka Ulaya kaja hapa. Mzungu ndo kaja akadondoka kutoka Ulaya. Anakwambia nataka ofisi za Simba, unampeleka wapi?
Nampeleka Oysterbay.
Oysterbay, Simba na klabu Oysterbay.
Pale ndo makao makuu yao.
Simba na klabu ya Oysterbay hao wanaenda kwa Muhindi ofisini kwake. Kwa mfano leo mzungu ndo kadondoka pap Tanzania, baada kwenda ofisi za Yanga utampeleka wapi?
Nampeleka Jangwani.
Kwa nini usimpeleke Salamanda?
Salamanda ni kwa tajiri, rais wa klabu.
Jangwani? Jangwani?
Klabu ya Young Africans.
Haya, Simba klabu yao ipo wapi?
Msimbazi.
Haya, huko unasema nani Masaki kwa nani?
Nasoro.
Mashabiki wa Simba hawana akili. Hawana akili zao, barafu zimeganda. Kama kuna shabiki wa Simba akikuonyesha ofisi ya Simba hapa pale Msimbazi, mimi unanipiga makofi matano.
Wana chumba chao pale, wanasema chumba namba ngapi?
Chumba pale kuna Mama Saidi anauza chai.
Nasoro.
Nenda kama kuna mgawa hapa.
Kuna chumba maarufu pale.
Cha nani? Chumba cha nani?
Wanakiita chumba namba ngapi?
Chumba cha nani pale? Mara ya mwisho uulize Simba ameweka mkutano wao lini? Au wazee wameenda kuweka mkutano kwenye tawi. Hivyo wazee wa Yanga wana mkutano, mkutano unafanyika wapi?
Jangwani, makao makuu ya klabu.
Akawaambia Simba mkutano unafanyika wapi wakitaka. Hivyo kwa mfano Simba leo wanaitana mkutano wa matawi unaenda kufanyika wapi? Wana ofisi, wana ukumbi.
Wanasema wana nguvu ya kifedha, watakodi ukumbi.
Nguvu ya kifedha, fedha je anayo nani? Huyo fedha leo anacheka, kesho kanuna. Tajiri wa mpira ndani ya alizini mmoja tu GSM. Tajiri wa mpira ndani ya alizini mmoja tu GSM. Tokea amefika Yanga umesikia siku asema kanuna? Tokea je Yanga ulisikia siku asema kanuna?
Hajasikika.
Ulisikia siku akamwambia kapata shoti?
Hajasikika.
Huyo Mwarabu sio Muhindi.
Leo kuna mchezo mwingine, TRA dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Nasoro, TRA kwako ulikuwa ni mfupa mgumu, mligawana alama 1-1. Kwa Simba unaona nini?
Mimi siwezi nikasema kuna mechi ngumu lakini anaenda kukutana mtu na shoga yake.
Yamekuwa hayo tena.
Yaani mtu anaenda kukutana na shoga yake unasema kuna mechi ngumu. Mimi naona Simba anaenda kushinda kwa sababu mechi inaenda kuchezwa Dula na Abdalla.
Lakini kwenu ilikuwa ngumu sana baba.
Ndio sisi wapinzani wao. Sio Simba.
Kwa Simba sio wapinzani wao.
TRA kakosa kafungwa goli 3. Alafu anafungwa huko anachekelea. Kwa hiyo tuliona Meja Samuel anafungwa hapo anashangilia. Wewe hujaona amepata sare na Yanga ameshangilia.
Lakini yuko nyumbani TRA.
Hawe nyumbani hawe wapi? Kama mtu anaenda kukutana na shangazi yake utajua hivyo kwenda kwa shangazi yako utaogopa?
Mimi siogopi kwa shangazi yangu.
Kwamba kwa shangazi yako uogopi, ndio Simba waogopi kwenda kwa TRA, wanaenda kwa shangazi yao.
Lakini Nasoro nao kwenye game yenu ya Pamba wanasema hivyo hivyo, ni mtu na nduguye.
Umemsikia Baraza alisemaje?
Haelewi.
Haelewi kwa nini?
Haelewi amefungwa fungwa vipi.
Kilichotokea. Haya, kocha TRA na Simba Voice alisemaje? Na kurudisha nyuma. Sikasema mechi ya kawaida. Kwa hiyo huyu na Baraza nani aliongea kimpira? Mwenye akili timamu unaelewa. Mwenye macho uambiwi tazama. She wangu, wewe ukituambia sisi Pamba tawi letu, sisi tawi letu kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania ni Simba. Pamba na Simba nani kafungwa mara nyingi na Yanga?
Simba Sports Club.
Sasa kati ya Simba na Pamba tawi la Yanga nani?
Sina jibu kwenye hili.
Wasiwadanganyie watu, sisi tawi letu wao Simba. Na sisi hapa kama nyimbo walioimba Mbosso, tunamtafuta mpenzi wetu wa darasa la 7.
Na wanasema amekimbilia wapi?
Wamekimbilia mkoani Arusha.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.